Penye unafaa kupatikana kwa masaa kama haya ni hapa, na kwa siku kama hii ni hapa tu, hakuna mahali kwingine. Mwambie mahali kwingine kwa siku kama hii hautakubalika. Hapa ndio utakubalika pekee. Hapa hapa kwa Mountain of Victory, hapa hapa kwa madhabahu ndipo mahali pekee ambapo unaweza kukubalika, ndipo mahali pa pekee ambapo unaweza kupata amani ya maisha yako. Mama Rose, usiposalimia watu utabebaga mizigo ukirejea nyumbani. Simama. Sitaki uende nyumbani kama uko na uzito. Toka kabisa. Salimia watu wawili watatu, waambie hapa ndipo mahali ambapo tumepaswa kuwa leo. Bwana ametusaidia na tumefika na tuko hapa na hatuondoki. Hakuna siku tunaondoka, tuko hapa kukaa na tuko hapa kumwabudu Bwana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Patie Yesu makofi mazuri unapokaa chini. Amen. Karibu sana kwa ibada ya pili. Ibada ya kwanza imeshaondoka, tuko kwenye ibada ya pili. Kwa hivyo nitakusihi sana kwamba uwe makini, uwe mtu ambaye uko makini sana kutega masikio yako. Asante, tukae chini na usiache kiti chochote mbele yako tafadhali. Kama kuna kiti na hamna mtu, kalia hicho kiti, ni chako. Yule mwenye unadhania kwamba kuwe hapo, yeye hayuko, wewe ndio uko hapo. Akikuja atakaa nyuma yako, wewe kaa mbele yake, itakuwa ni sawa. Usiachie kiti nafasi. Kiti chochote kisije kikawa nafasi ama kikabakia mbele yako bila mtu na wewe umekaa kwingine. Kalia hicho kiti, wacha ijulikane tuko wengi ama tuko wachache, ni sawa, lakini kalia kiti mahali ambapo panafaa, itakuwa ni vizuri. Haleluya. Kwa hivyo nawakaribisha kwa ibada ya pili. Nimekuambia uwe makini sana, maana ibada huenda itapelekwa mbio ama itaenda mbio na itakuwa ni vizuri, yote itakuwa ni kwa mipangilio ya Kristo na jina la Kristo litazidi kutukuzwa katikati yetu. Amina. Kwa hivyo leo tunataka kuzungumzia kuhusu maombi. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu wakati ambapo ametuzungumzia asubuhi, tukifundishwa kwamba jinsi ya kuweza kulinda nafsi yako. Hakuna kitu ambacho kinaweza linda nafsi yako ama nafsi yangu isipokuwa ni maombi. Maombi ndio yanaweza linda nafsi, yanaweza linda maisha yako. Vitu vyote ambavyo tumehubiriwa asubuhi ya leo, vyote vinaweza kupata nafasi kwa sababu ya maombi. Haleluya. Dada wetu Jacinta, hata kama hutaki kwenda kuwa mama mchungaji, si vizuri kuacha mzee wako akae peke yako. Tembea mbele haraka sana ndio niendelee kuhubiri ama sihubiri.
Amen. Amen.
Huyo ndugu yeye hayuko peke yake, na wawili hawajagawanywa, wote ni mmoja. Tafadhali chukua shibeti, kuja mbele, kana yeye, itakuwa ni vizuri. Wakati waliambiwa wasonge mbele, walisonga mbele wote. Wake zao wasonge wapi?
Mbele,
Mbele, mbele atawale,
nyuma nyuma atawale, upande zote atawale, atawale.
pande zote atawale, mwachie Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri unasonga, unasonga tu, unaweza kukua hapo.
Amen.
Na sisi wote si wahuduma, sisi wote si wachungaji.
Amen.
Haleluya. Na hii huduma hailazimishwi, huduma inakuanga ni ndani yako.
Amina.
Lakini Mungu akipenda kutoa pale nyuma akikuweka hapa mbele, unapokea pale mahali unakaa tu. Yeye Mungu anajua chenye anakupangia. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru sana dada yetu.
Amen.
Amen, Mama Rose. Kabaridi kakikuja hiyo mikono anafunika hivi kikoi, anajihisi yako sawa. Na nitapenda siku zote nikuone ukiwa hapo dadangu.
Amen.
Maana nakupenda sana. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri nikikuona ukikuja. Kishamaliza maombi tukiingia ibada ya pili ni vyema unasonga tu, inakuwa sawa. Sasa mtu mwenye ako hapo ambaye anaitwa nani? Wewe Betty na mzee wako, kiti yako iko wapi? Ya mbele iko wapi? Ile ni ya Paul na mke wake. Hiyo ingine hapo, hiyo ingine ni ya nani?
Haina mtu. Haina mtu.
Haina mtu. Songa. Songa hapo. Si jirafa